Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wageni wote mliohudhuria kwa ujumla, hii BAKWATA Online Academy ni chombo ambacho tulikiona tukianzishe kwa maslahi ya viongozi wetu, lakini Waislamu wote na sasa hata Watanzania wengine, kinatoa manufaa makubwa. Na sitaki kueleza kile ambacho tumeamua tumpe mtaalamu wetu ameeleza Sheikh Maadh, kwa sababu ya muda ni mfupi na umefinya sana, na nataka kuufinya zaidi ili tupate muda tuende tukaswali. Niwashukuru viongozi wa BAKWATA Online Academy na niwapongeze viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa mpaka mikoa na wale waliopo katika mkoa mwenyeji, wote niwapongeze kwa kazi kubwa ya matayarisho ya hafla hii ya kutoa vyeti kwa wahitimu. Kule kutoa vyeti kwa wahitimu ni alama ya kwamba jambo lipo, linaendelea na linafanyika. Siri iliyopo kwamba jambo hili limepongezwa sana na hata na viongozi wetu wakuu wa serikali wametupongeza sana juu ya jambo hili la BAKWATA Online Academy. Na sisi tuna haja ya kutoa ujinga. Kuna kasida au mwimbo unaimbwa imbwa sana kwamba Waislamu hawataki kusoma, Waislamu wajinga, Waislamu hivi. Tukaona mambo haya tunaweza tukafanya mambo makubwa yakaonekana na Waislamu wakawa wamesoma kwa kiwango kikubwa sana. Na kama mnavyofahamu, elimu ni jambo kubwa na ni jambo letu, kwa sababu tumeamrishwa kusoma. Kwa hiyo tukaona tuwekwe njia ambayo mtu anasoma kwa njia ya ufupi katika hii BAKWATA Online Academy. Na tulianza muda mrefu, wala hatukuanza muda mfupi katika maandalizi yake. Kama nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 tulikuwa tukifikiria kuzungumza zungumza mpaka ilipotokea kuanza. Kwa hiyo nawapongeza viongozi wangu hawa wa BAKWATA Online Academy, Maadhi na grupu lake na wataalamu wake wote ambao wako hapa na wale ambao hawakuweza kufika leo, kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Lakini niwapongeze vile vile wale wahitimu kwa kuwa na uvumilivu, maana kusoma ni kugumu, kunahitaji subira na ustahamilivu wa hali ya juu ndio unaweza ukapata ilmu. Hata Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alipokuwa katika safari yake ya ilmu, yeye na Al-Khidr alayhi salatu wasalam, alifika mahala akamwambia, laqad laqina min safarina hadha nasaba, wallahi hakika tumepata katika hii safari yetu ya ilmu taabu, tumepata taabu kubwa sana. Kuonyesha kwamba elimu ni kitu cha taabu, inataka mtu awe na ustahamilivu na awe na subira ndio anaweza akapata ilmu. Hata yule msemaji mwingine, watu wa ilmu mnamjua, neno uvumilivu katika maneno yake sita alilitaja aliposema, ala la tanalu ilma illa bi sita dhakain wastibari, hapo wa bulgha mpaka mwisho. Hapa istibari maana yake ni kuwa na subira, kuwa na ustahamilivu. Huwezi kupata ilmu ila kwa mambo sita. Kwanza ni ile akili nataka iwe imesalimika vizuri na inaweza ikapokea maalumati vizuri, lakini pia kuwa na subira. Na nyinyi mmekuwa na subira kipindi chote hicho, walimu wanasomesha mpaka mmeweza kumaliza kozi yenu. Kwa mimi niwapongeze na niwashukuru sana na niwaombee Mungu. Ilmu ndio jambo letu, lazima tusome, na kama kuna kozi za kuongezwa basi wataalamu wetu waendelee kutuongeza, kwa sababu nimeona kuna maeneo kama 14 hivi Ambayo nimemuuliza mtaalamu wetu ndio ambayo yamesomeshwa: uongozi na utawala bora na TEHAMA, uongozi ndani ya BAKWATA. Hii BAKWATA ina uongozi wake ambao anatumia alkitabu wa sunna na machimbuko mengine, lakini uongozi na usimamizi wa misikiti. Nimezungumza msemaji wangu mmoja hapa juu ya migogoro ya misikiti. Msikitini kunakuwa na migogoro mingi. Sasa moja ya elimu ilikuwa inatolewa ni namna gani watu wataweza kuiendesha misikiti katika utaratibu wa namna gani. Maana msikitini wanaweza kuwa watu wanakwenda vizuri, kisha akatokea mtu kastaafu, labda alikuwa dokta, alikuwa na cheo fulani mahala fulani, alikuwa meneja au alikuwa nani, labda meneja wa shamba la mkonge au wapi, kisha akawa amestaafu au amestaafishwa, akaja msikitini, maana hana pa kwenda tena, na yeye alikuwa hajajitayarisha vizuri, hana shamba, hana chochote. Akifika msikitini, basi anaanza management, management. Hapa hakuna management hapa. Akawatishatisha wale watu walio ndani ya ule msikiti kwa Kiingereza kingi, mpaka wakatishika kwamba mtaalamu kaja kweli bwana. Sasa ndio wataalamu wangu wakaona hapana, lazima waweke kozi ambayo itadhibiti swala kama hili, itadhibiti swala kama hili. Na kuna mambo mengi yamezidishwa kama ufugaji wa kuku. Hii katika masuala ya uchumi, kufuga kuku sio unyonge. Huko nje huko wanafanya biashara watu wakubwa sana. Naona Mheshimiwa DC ameona kuna shuhudia. Naona unamkuta mtu ana biashara yake kama mazraatu dawaji, kuonesha kwamba ni mtu anashughulika na ufugaji wa kuku. Lakini huku mtu akifuga kuku ana kazi gani? Anafuga fuga kuku, ana lolote. Kumbe ni elimu kubwa inahitajika, ndio wataalamu wakaona waiweke kwa maslaha yetu sisi wa Tanzania na Waislamu. Na hatuwezi kuwa na pesa, manake katika nguzo zetu tano, si tuna nguzo moja ya zaka. Zaka ndio msingi mkubwa, kindani yake imecontain vitu vingi sana ndani yake. Kuna vitu vingi vinavyohusiana na uchumi kama ukifasiri zaka hiyo watashughulika nayo. Sasa mtu kama una pesa inakuwa tabu. Jingine ni stadi za maisha. Stadi za maisha kwa mwanamke. Hayo yote umeweka masomo hayo yamesomeshwa. Kuna stadi za uhasibu wa fedha. Sasa mtu mwingine anapata pesa hapa hata kama bilioni 1, ifika jioni hana. Ukimuuliza ndivyo nilivyo. Mimi ndio nilivyo shehe. Yaani nikipata pesa mpaka jioni? Nakuwa si hapana. Kuna namna ya namna ya kwenda na utaratibu wa yani ustadi wa uhasibu wa fedha, namna kudhibiti pesa, kujua una hela ngapi, unatumia vipi, unafanyaje. Hayo wameyaona na wamefanya kazi. Lakini kozi ya mbinu za ufundishaji madrasa. Madrasa zetu tunafundisha, lakini mbinu za kufundisha ni zipi? Ndio maana sisi tulianzisha pale BAKWATA mwaka 2016, tukamwomba mzee wetu mzee almarhum rahmatullahi alayhi, mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, aje atuwekee jiwe la msingi. Akaiwekea jiwe la msingi BAKWATA Online Academy, BAKWATA Darul Maarif, Darul Maarif, Darul Maarif. Akaja akatuwekea na ikawa baraka kubwa. Pale makao makuu tunaendelea vizuri, na nimeona hapa Darul Maarif ambayo imesimamiwa na shekhe wa mkoa, Shekhe Mustafa Rajab, inakwenda vizuri. Nyinyi wote mmeona mambo yanavyokwenda, na inshallah kwa kule mbele, kwa sababu inafanya juhudi mbalimbali, tutaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa mfano makao makuu tumeweza kupata vijana 8 ambao wako chuo kikuu cha Azhar. Nimetafuta scholarship kule Azhar, nikapata nafasi 8, Wapeleka vijana wa Darul Maarif wako pale Cairo. Na kwa bahati nilipokwenda mwenyewe nikaonana na Wazirul Awqaf wa Shughuli al-Islamiyya Dr. Muhammad Mukhtar Guma, ambaye nilikuwa naye Riyadh kwenye mkutano, ni mjumbe mwenzangu kule katika Rabitatul Alam al-Islami. Kamuomba kwamba watoto wanapiga kelele, wanakula mara mbili tu, kisha kunywa cha asubuhi, mchana, yalla mpaka kesho. Akasema tutalifanyia kazi. Nilipokwenda tena akaambia, Mufti, tayari ile jambo nimeshalifanyia kazi, sasa hivi wana milo mitatu. Kwa hiyo kuna milo mitatu kule Azhar. Vijana mkitaka kupata nafasi ya kwenda msiogope. Lakini kuna kozi ya uchumi wa mambo ya ujasiriamali, kozi ya uandishi wa habari, kama mnavyomuona mwandishi wangu wa habari Nkussa na wenzake. Ni fani, huwezi kuchukua tu unajiandikia andikia tu. Kuandika kuna taaluma yake, huwezi kujiandikia andikia. Utakuja huko mtu mmoja siku moja aliandika application akapeleka. Na zamani ukiomba kazi lazima uandike application kwa Kiingereza. Sijui siku hizi atuambia mkuu wa mkoa kwamba hata Kiswahili kinafaa. Lakini alipoandika ile application kufika kwa mkamateni ametukana. Kwa sababu alikuwa hajui mtiririko wa uandishi. Yeye anaandika tu. Kwa hiyo kina Maadhi hiyo, kina Kombo hawa, kina Maalim Shaaban Omar yuko hapa, mwalimu wangu wa Kiingereza yuko hapa. Yuko hapa. Msimamo bwana kuone, wa Kiingereza hawajui kama mimi hii grammatical English inatoka wapi. Huyu ni mwalimu wangu wa Kiingereza huyu. Aliendeleza sana katika mambo ya Kiingereza. Sasa hawa wamo katika hiyo BAKWATA Online Academy. Na kozi ya lugha ya Kiarabu inaendelea, lugha ya Kiarabu. Kuna lugha ya Kiarabu ya dehedehe, kujisemea semea tu, haijulikani mansubu nani, faili nani, mtu anatwanga tu hivyo hivyo. Sasa tukaona hapa na tuweke lugha ya Kiarabu isomwe kama lugha ya Kiarabu. Wanafanya kazi wataalamu wetu. Lakini elimu ya sekondari kwa miaka miwili ile mnaita QT inasomeshwa baada ya miaka miwili amemaliza mtu form 4. Mimi na mjukuu wangu nilikuwa namsomesha mwenyewe pale nyumbani kwangu Kinondoni elimu ya dini, amesoma nzuri. Afu kama kipindi ambacho nitakuwa mimi sipo asubuhi na shughuli za KIBAKWATA, nikamuunganisha na Markaz al-Islam ili aweze kuchanganya changanya Kiarabu. Afu baadaye nikaona hapana, darasa la 7 nikamuingiza kwenye QT. Za akili yake kwa sababu nzuri na anasoma masomo magumu tunamsomesha, akili yake imechangamka, akapasi. Akaenda form 5, form 6 kufanya mtihani, akapasi. Akaenda chuo kikuu cha Moshi kule cha ushirika, kamaliza juzi. Na nimempatia kazi juzi juzi huyu kijana. Sasa QT ndani ya BAKWATA Online wataalamu wanaendelea nayo. Kuna school management and marketing. Management and marketing. Hii ni inasomeshwa katika BAKWATA Online Academy. Lakini sheria za msingi za ardhi, jambo kubwa, migogoro mikubwa kuhusu ardhi wanasomesha. Lakini utunzaji na urasimishaji wa rasilimali za BAKWATA. Sisi katika BAKWATA kuna jambo la namna linaendelea, na ndio maana naambia wataalamu wetu waendelee kuweka. Tuingia mpaka zile adirasatul islamia, ile Islamic studies lazima ingizwe kule katika BAKWATA Online Academy insha Allah taala katika wakati ujao. Sasa elimu ni muhimu sana, tulichokikosa ni elimu. Elimu ni muhimu, na elimu ni lazima tuwe na umuhimu wa kuhangaikia. Msemaji mmoja anasema, an-nahlu lamma jana min kulli fakihatin hawa jawharaini ash-sham'a wal asala ash-sham'u nurun 'azimun yustada'u bih wash-shahdu yubri lana al-asqama wal-'ilala. Dhahiri eh? Anasema kwamba huyu nyuki huyu alipotukusanyia kutoka katika kila ua, katika kila tunda, ametupatia sisi jauhari mbili. Kwanza ni nta na asali. Anasema nta ni nuru ambayo watu wanapata mwanga kwenye nuru ile, lakini asali inatuponeshea magonjwa mbalimbali na matatizo mbalimbali na maradhi mbalimbali. Sasa ndio elimu.
Inatakiwa wewe uguse huku, uguse huku, uguse huku, uguse huku, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo BAKWATA Online Academy inafanya vitu vizuri sana. Alafu ujinga Uislamu hautaki. Ndio kama yule msemaji mmoja anasema siku zote maneno haya, anasema aljahlu arun wala yarda bihi illa alhimar, yani ujinga ni aibu na hakuna anayeuridhia ujinga isipokuwa punda peke yake. Unaweza kumbebesha hata mzigo wa kitu cha ajabu yeye akajibebea tu, wala kwa sababu hana elimu, ni jahil yule himar. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kutakiwa kuangalia kuhusiana na mambo ya elimu. Alafu hii elimu mlioipata mwende mkaifanyie kazi. Sio mkakaa tu na vitabu vyenu kwenye makabati, myatumie yale ambayo mmeyatia katika vifua kwa ajili ya maslahi ya Uislamu na nchi vile vile. Yule msemaji anatuambia laisa alilmu ma ya'i alqimatru mal ilmu illa ma wa'ahu sadru. Anasema ilmu sio ile ambayo imekusanywa na kabati. Elimu ni ile ambayo imekusanywa na kifua, yani ile ambayo kwamba mtu anaifanyia kazi anayo. Kwa hiyo wasia wangu kwa wale wahitimu, mkafanyie kazi kama alivyosema, na amesaidia sana mheshimiwa mkuu wa mkoa, amesema sana, ndio maana sitaki kuingia katika mambo mengi, lakini nigusie tu jambo moja kwamba BAKWATA inafanya kazi zake na sisi tuendelee kufanya kazi, tusiendelee kuangalia maneno hata tusaidia chochote, kwa sababu huwezi kujua mtu anataka kukuprovoke vipi. Yaani uko katika sawa sawa, alafu mtu anataka kukutoa kwenye reli. Mimi nilikuwa na kakangu, baada ya yeye ndio nakuja mimi. Kuna kakangu mkubwa mnamfahamu Sheikh Ali. Alafu anakuja katikati mwingine anaitwa Saad. Alikuwa mchezaji mkubwa sana wa mpira kule Tanga. Kachezea vilabu vyote unavyovijua wewe. Na anacheza mpira sijapata kuona. Huyo mtu anatumia mguu wa kushoto. Anapiga vyenga vya ajabu. Huyo mtu. Na watu wakimuona yeye yupo, watu wana timu nyingine inaanza kupiga piga kelele. Sasa siku moja kulikuwa na timu inacheza. Lakini unamuogopa yule jamaa atafunga. Kama yeye bado yuko katika ile timu yake, atatuletea madhara kutufunga huyu. Sasa hawa washabiki wakawa wanamprovoke sasa. Maana aliwahi kuwa na duka afu ile duka likafilisika. Basi mtu mmoja akamwambia, "Wewe mkabe huyo Sadi kaua duka." Sallu ala Taha. Wanataka kumtoa kwenye nini? Sasa watu wa sampuli hiyo huko kwenye dini wako. Sasa kama BAKWATA, na BAKWATA ni chombo kikubwa. Sisi hatuna haja kuangalia mambo hayo. Sisi tuangalie mambo yetu ya maendeleo. Tuangalie mambo yetu ya maendeleo ndio yatatusaidia. Hakuna kama kusema mkuu wa mkoa, hakuna jambo lolote litakalokuwa haliwezi kusemewa. Haiwezekani. Atatafuta maneno ya kukuudhi wewe, alafu utokee useme ovyo. Hata wale maboksa wale watu wapiga piga na ngumi. Maboksa. Mimi wale kucheza karate kidogo kung fu. Sasa najua zile style. Mtu akitaka kukuwini anakutukana kwamba wewe mjinga si na nini. Atakueleza maneno mabovu afu unajaa punzi. Ukijaa punzi yeye anagonga tu. Lakini wale wenyewe hata mtukane vipi anacheka tu. Kwa sababu gani? Anajua kwamba nini na nini huyu anachokifanya, anakusudia nini. Sasa sisi kama BAKWATA tusiangalie mambo hayo. Sisi tuangalie mambo yetu ya maendeleo, BAKWATA Online Academy, tuangalie mambo ya kheri, mambo ya baraka tufanye. Na ni kwa nini sisi tuone kwamba hatuwezi kuguswa na wakati sisi ni watu ambao tunaendesha chombo kikubwa? Sisi tuache mwenye kusema aseme, mwenye kutaka kusema aseme, sisi tuendelee na mambo yetu. Tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Amesema hapa hata mkuu wa mkoa kwa ufupi amenimalizia mawaidha yote. Lakini niseme tu ubeti mmoja unasema, umeanza mbali lakini itatuchelewesha, ngoja tuchukue maneno mawili. Anasema wa fi samai nujumu la idada laha wa laysa yuksafu illa ash-shamsu wal qamaru wa kam ala al-ardi min khudrin wa yabisa wa laysa yarjahu illa ma lahu thamaru. Na ubeti huu mahali pengine una taadili, unasema wala yurma illa ma lahu thamaru, Anasema katika mbingu kuna nyota nyingi hazina idadi, lakini nyota nyingine zote hazipatwi isipokuwa jua na mwezi. Ni mpata kusikia nyota zohari imepatwa bwana? Hata ikipatwa tuelewe wapi? Lakini mwezi unajua leo mwezi umepatwa, jua limepatwa kwa sababu ya kazi ya jua na kazi ya mwezi. Anasema na katika ardhi kuna miti mingi mibichi mikavu, lakini hakuna mti unaopata tabu kupopolewa isipokuwa ule wenye matunda. Sasa BAKWATA ni mti wenye matunda, lazima upopolewe. Sasa wewe unataka usifiwe ufanyeje? Hakuna kitu cha namna hiyo. Hata Mtume sallam alisemwa sana, na aliposemwa Mwenyezi Mungu ni mwenyewe ndio aliingilia kati kumtetea. Lakini lao ingekuwa si Mungu, mtume angeendelea kuwa na majonzi, kumwambia ni majnun kama alivyosema Sheikh Ali katika mawaidha yake hapo. Mpaka Mwenyezi Mungu akawa na mtakasa, wa ma sahibukum bimajnun nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Mwenyezi Mungu anamtakasa kwamba huyu sivyo mnavyomdhania, huyu si mwenda wazimu, ni Mwenyezi Mungu anamtakasa. Yaani Mwenyezi Mungu mitume yote imetukanwa, lakini aliiachia ijitetee yenyewe. Lakini Mtume Muhammad alipoingiliwa kutukanwa, aliingilia mwenyewe Mwenyezi Mungu kumtetea. Sasa kama mitume imefanywa hivyo, na sisi ndio wanazuoni tu wa maarifa wa mitume, tunaepuka vipi jambo kama hili? Lazima tupate ni sunna. Yaani mtu akikutukana wewe alhamdulillah, amenipandisha daraja maskini. Alafu vile vile anakupa nafasi ya kwenda kumfilisi siku ya kiyama. Sasa wewe una wasiwasi gani bwana? Siku ngumu, wala yawma la yanfa'u malun wala banun illa. Basi mimi niache maneno mengine haya niliyoeleza ni makubwa. Ni washukuru wote kwa kuhudhuria, kwa sababu mmekuja kutupa nguvu, na mambo kama haya yanafanywa na viongozi wangu, wakifanya wao ndio nimefanya mimi. Nimshukuru mkuu wa mkoa na nimpongeze kwa hotuba nzuri na mawaidha mazuri, lakini mbunge wetu mama yetu Fatuma Taufik, pamoja na wakina mama wa BAKWATA, jumuiya ya kina mama na kina mama wengine wote, wanafunzi na wengine na kina baba wote na Waislamu wote kwa ujumla, ninawashukuru. Iko siku tutakuja kuzungumza vizuri juu ya masuala ya maendeleo. Ninachokitaka ni kwamba sisi tusishughulike na jambo lolote, tushughulike na nini? Maendeleo. Tushughulike elimu, maendeleo, uchumi, ndio mambo ambayo tunayataka sisi. Sasa hivi Sheikh Mustafa hapa, mimi na mkuu wa mkoa pamoja na masheikh wa mikoa na wengine wa wilaya na viongozi wa baraza, tulikuwa tunazungushwa hapa kuangalia huu mradi. Huu mradi toka nilipotoa mimi ruhusa kwamba uendelee, Sheikh Mustafa alichukua wakati uko katika foundation, sijajua kama uko katika nafasi hii. Sasa leo kanizungusha hapa, mimi mwenyewe nashangaa, naangalia huku na huku, mambo makubwa haya. Ndio mambo tutaka siku ya BAKWATA. Hataki maneno, wewe sema maneno, hana neno.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa namna hiyo, yuko mtoto mmoja anakaa Chumbageni kule kwa timu ya Mau Mau, anaitwa Abubakar Dosho, kwa cheza mpira mtoto huyu. Sasa jamaa anataka kumrushia, naye anakaa anakabwa sana kwa sababu ni mchezaji mzuri. Anamwambia jamaa, rusha tu, hana neno, hana neno, rusha. Basi na sisi wewe mpira wacha urushe, hana neno. Tunaendelea na mambo yetu. Wallahu waliyyu tawfiq. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.